Heshimu madhabahu. Siku nilianza kuheshimu madhabahu, ndio siku nilianza kuona kila kitu changu kikinyooka namna hii, kikinyooka namna hii, kikifanikiwa namna hii, kwa sababu nimeheshimu kwanza lililo agizo kuu, nimeheshimu kwanza iliyo agenda kuu. Hata kama duniani tungefurahi na tufurahieje, kuna ile siku ambayo tunatakiwa kurithi uzima wa milele. Vigezo ni vipi? Vigezo vya kurithi uzima ni vipi? Je, ni kuwa na gari? Je, ni kuwa na elimu ya juu? Je, ni kuwa mwembamba au ni kuwa na misuli? Je, ni kuwa mnene? Ninajua vigezo sio hivyo. Tunapaswa kulijua neno. Neno utalipata wapi mpendwa, kama sio hapa ndani ya nyumba ya Mungu? Jumapili tu Mkristo, Jumapili tu muamini, Jumapili tu ndio unakuja kanisani, ndio unakuja kwa wiki, siku hii tu moja. Kule nyumbani kuna ibada za nyumbani, tukasaidiwa. Kule kwetu Arusha tunaita seli, sijui huku mnaita nini? Vituo. Hata hivyo vituo sina uhakika kama ndio mnaenda watu wote, nina mashaka. Nawaambiaga hivi, uzuri, yani hakuna kitu ninachomshukuru Mungu, na nina ujasiri wa kufundisha. Yani mnafundishwa na mtu ambaye alikuwa mkora wa imani alafu akaamua kubadilika. Kwa ukora wote kwenye imani, huniambii kitu, najua ukora wako. Ni kinachokihubiri sibahatishi. Najua jinsi ambavyo wamama hawapendi kwenda vipindi, lakini Jumapili wakija hapa wanashangilia as if they are very good to attend those vipindi siku zingine. Na wanaoshangiliaga mimi nawajua. Ogopa mtu, niseme nisiseme? Si nikuache tu. Vijana mnakuwa wapi? Vijana mnakuwa wapi? Kufuata maelekezo ya mwenyekiti wenu wa vijana, hata kama yuko chuo. Na kuna wale ambao Mungu ameshawasaidia wanaenda chuo. Hivi sasa hivi ni likizo Wanachuo, kama unasoma chuo nyanyua mkono namna hii. Si unyanyua kwa nguvu msomi. Kwa nyie Mungu amewapa neema, mmeenda chuo. Haleluya. Mkirudi mnarudi hivi wa dada. Najua chuo tu umeenda kimekubadilisha mwendo. Wakati ulikuwa unachangamka huku kwa Kristo namna hii, ulikuwa hauna mwendo wowote. Uongo au ukweli? Unabadilisha mwendo wa nini? Vijana. Najua sijui. Mimi ni mwalimu wa vijana, ni mwalimu wa mabinti. Ninajua hata unapoambiwa chukua maiki omba, wala hutaikimbilia kwa nguvu, utaanza tazama Baba, tazama Mesia. Oh hallelujah. Wewe badilika kwa jina la Yesu. Kuna wale vijana Mungu aliwapa neema, basi wanafanya huduma ya vyombo, basi ya nini. Sasa hivi tena imeshafika, ni kijana chuo, njoo uimbe kwaya, hutaki. Njoo upige drums, hutaki. Sasa hivi mmeanza kuvaa vile visuruali vyenu vya kubana na socks. Sasa hivi watoto wa kiume hamtaki kuvaa. Sasa hivi mnavaa suruali zinabana. Ukiangalia kwa mtoto wa kiume hapa unaelewa kila kinachoendelea. Uongo au ukweli? Uongo au ukweli? Si tuseme tu. Unakuta kachali, kule Arusha tunaita vichali. Ndio aje uende ukaoe, tuone kama utaweza kutembea zama hivi. Si utampelekaje mtoto hospitali unatembea hivi? Haleluya! Mabinti, ukishaolewa mtoto akiwa na mafua hatumpelekaje hospitali hivi. Unafunga mgongoni, umeshika dumu la mafuta, umepakia pikipiki, unashuka, unaona pikipiki kama haiendi. Wakina mama, haleluya! Heshimu maelekezo yaliyoko ndani ya nyumba ya Mungu. Amen.